Nashukuru Mungu bado anatusimamia katika Kabelwa zote hizi. Hakuna mtoto ndani ya Kabelwa ambaye amekatishwa shule kwa ajili ya mimba. Tunashukuru sana hilo na tunawaomba mkazanie sana hilo. Acheni mambo mengine yote, someni. Mnaposoma nyinyi mnaielimisha kwanza sehemu yako ya ndani, lakini pia unaielimisha wanakabelwa wote. Tutakuwa na furaha, tutakuwa na amani na wewe, lakini pia hata taifa litanufaika zaidi. Na kwa wavulana vivyo hivyo, tusomeni, tuachane na magenge mabaya. Ukitoka shule chukua mpira, nenda kwenye michezo, kacheze, rudi nyumbani, chukua kitabu ujisomee. Tuache magenge ambayo yanatoa vishawishi vibaya. Watoto hata watoto wa kiume wakati mwingine wanaharibikiwa. Wazazi tulisimamie hilo kwa nguvu zetu zote, kina mama tulisimamie hilo kwa nguvu zetu zote. Karibu sana mgeni rasmi, karibu sana kwa Kabelwa Day.
Mshikamano, mshikamano. Kwa majina naitwa Shabani Wakati Mariatabu, natoka Director Mtamani TV. Hiki ni chombo cha habari kinachopatikanika YouTube channel. Kwa wale wenye simu kubwa, uwanja wenu mnaweza kufika huko na kuona lipi ni lipi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii, kwa nafasi hii. Lakini pili, nipende kumshukuru Zumbe Mkulu, lakini pia nipende kuwashukuru wanakabelwa wote na nipende kuwapongeza kwa hiki mnachokifanya. Naomba mjipigie makofi kwa kujipongeza sana. Hakika inapendeza ndugu wakikaa pamoja. Waswahili wanasema washaurianao hawajutii maamuzi yao. Tokea mlipoanza kushauriana mpaka kufikia hapa leo, hamrudi nyuma bali mnasonga mbele. Ndio maana nikasema kwanza ni lazima niwapongeze kwa hilo. Nilikuwa nanong'ona hapa na Zumbe Mkulu kwamba hiki kitu mimi sitakiacha hapa, na mimi nitakisogeza huko ninakotoka. Usichukie kwa sababu linapata mafanikio, hapana, bali nong'ona nao wamefanyaje wao kufika pale walipofika. Naamini iko siku nitamwalika nikamwambia, bwana, lile wazo lile nimeona umuhimu wake, nimeona thamani yake, na sasa hivi limeanza kuingia kwenye utekelezaji. Ndugu zangu, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Zumbe Mkulu ameongea vitu vingi na vya msingi. Ukitaka kupata maendeleo lazima ulipe gharama. Maendeleo yoyote yana gharama. Gharama za kumsomesha mtoto wako kutoka chekechea, msingi, sekondari mpaka afike chuo kikuu kwenye master huko haipungui milioni 250. Pamoja na kuondolewa hizo za sekondari gharama, lakini hazipungui milioni 250. Peke yako hizi ukiwa umejifungia mwenyewe na watoto wako huwezi kufika. Lakini kwa kukaa pamoja, kwa kuutumia huu mfuko ambaye ameueleza kwa uzuri kabisa hapa kiongozi, na watu kuchanga, maana kuchanga ni pamoja, ni sawa na kuwekeza. Unawekeza kisha unakuja kuchukua pale unapokuwa na jambo ambalo linahitaji. Iko familia moja iko pale Marekani, wao unasomesha kwenye familia ya kawaida, mwisho form 4 tu. Kutokea hapo wewe unayesoma unaanza kukopeshwa chochote unachotaka kusoma, elimu yote unataka kusoma unakopeshwa na familia. Ukimaliza utakuja kurejesha wakati umeanza kufanya kazi. Kwa hiyo haya mambo hayakuanzia hapa.
Wenzetu wameanza kuyafanya katika kipindi kirefu kabisa. Ndugu zangu wazazi, ndugu zangu wana Kabelwa family, niwapongeze kwa siku hii yenu ya leo ambayo ni siku kubwa kabisa. Mnapaswa kutembea kifua mbele, sio jambo dogo hata kidogo. Lakini nizungumze na hawa ambao wamehitimu elimu mbalimbali. Niwakumbushe jambo moja kwamba tunaishi katika ulimwengu wa taarifa na maarifa. Mwenye taarifa nyingi na maarifa mengi ndiyo anakwenda kupata matokeo chanya. Kama huna taarifa sahihi, kama huna maarifa mengi katika engo yoyote, maana yake unakwenda kuwa duni. Unapoenda kuwa duni, maana yake unakwenda kuwa duni katika vitu vingi. Kwa hiyo mna jambo la kufanya, msifanye mzaha katika kusaka elimu, katika kusaka maarifa. Vitabu vya Mungu vinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nafasi mlioipata ya kupata maarifa msiichezee. Msiichezee, na dhamana hii iliyopo ya Kabelwa basi itumieni vema kwenda kupata mafanikio ambayo yatarudi tena kuifanya Kabelwa iweze kwenda mbele zaidi. Maendeleo yanahitaji watu na watu wanayahitaji maendeleo. Lakini ili uweze kupata maendeleo wanahitajika watu makini na wenye maarifa. Kwa hiyo bado tunarudi katika msisitizo kwamba ndugu zangu, elimu, elimu, elimu ni jambo la msingi sana. Tuhakikishe tunahimiza watoto wetu. Wazazi, kama mnaitwa mashuleni, hakikisheni mnaenda, sio mnatuma mahouse girl. Nenda kasikilize, nenda kawasiliane na mwalimu ili muweze kupata zile pembe tatu kati ya mwalimu, wazazi na mtoto. Nini kinatokea? Kunahitajika nini? Uweze kuwa karibu na mwalimu, uweze kuwa karibu na mtoto ili matokeo chanya yaweze kupatikana. Huwezi kusema si mwalimu yupo. Mwalimu akishafundisha anapokea mshahara, lakini mtoto wako ndo atakuja kubaki nyumbani. Niwakumbushe jambo moja ambalo ni muhimu sana. Kuna neno linaitwa nidhamu. Nidhamu, kuliandika, kulisoma, kulisema ni neno dogo sana, lakini ni neno kubwa na muhimu katika maisha yetu. Labda nitoe tafasiri yangu mimi, inawezekana nawe una tafasiri yako. Uchukue herufi N. Herufi N maana yake ni nia. Wewe una nia gani katika hilo unalolitaka? Nia yako ndiyo iwe mbegu, ndiyo upande ili iweze kuleta matokeo. Kama unasema tu mimi nawafurahisha tu wazazi, maana yake huwezi kwenda kupata matokeo katika hicho ambacho unakifanya. Lakini chukua ile herufi I. I ni imani. Wewe una imani ipi katika hicho unachokifanya, kwamba kinakwenda kuwezekana, kinakwenda kutokea, au wewe mwenyewe unaamini kuwa haiwezekani? Kama unaamini hivyo, tangu leo anza kubadilika. Maana kama unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe huna imani nacho, achana nacho. Fanya kitu ambacho wewe mwenyewe una imani nacho. Lakini iko herufi D pale. D inawakilisha dhamira. Dhamira yako ni ipi? Unataka kusoma, unataka kufika wapi? Unataka kuwa nani wewe? Ili hilo kusudi likupelekee kufikia unapotaka kufika. Lakini iko H pale. H inabeba heshima. Heshima, lazima uanze kujiheshimu wewe mwenyewe, kisha uheshimu wengine, ndipo heshima itarudi kwako. Lakini usipojiheshimu, usipoheshimu wengine, maana yake unakwenda kutoheshimika. Shughuli yako inakwenda kuwa imekwisha katika hali hiyo. Lakini kuna M pale. M maana yake ni matumaini au hope. Lazima uwe na matumaini, lazima uwe na matarajio. Sio matumaini hasi, lazima uwe na matumaini chanya. Haijalishi umeanguka kiasi gani, haijalishi umeteleza kiasi gani, Haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, lakini simama na tumaini lako kuelekea kufikia malengo yako. Lakini ya mwisho kuna herufi pale U. U inasimama upendo. Bila upendo hakuna kitu. Anza kujipenda wewe, penda wengine, onyesha njia ili nao waanze kukupenda wewe na wapende unachokifanya. Kwa hiyo ukiweka nidhamu katika mambo yako, katika kitu unachokifanya, weka nidhamu. Weka nidhamu katika muda, unatumia vipi muda wako, na weka nidhamu katika kipato unachokipata, unakitumiaje. Hakika unaenda kuwa tofauti, kwa sababu tofauti ya matajiri na maskini namna gani vinatumika hivi vitu. Tunatoka mwaka 2018 kwenda mwaka 2019. Lazima tubadilike. Usipofanya mabadiliko yako, manake utabaki hivyo ulivyo. Dunia inabadilika, wewe unabaki hapo ulipo. Zamani maji tulikuwa tunaweka kwenye mitungi, leo unaweka kwenye friji, wewe unataka kubaki hapo hapo. Lazima ufanye update, lazima ujiupdate ili kuweza kuendana na wakati. Unaweza kupata usiku na mchana, manake siku inajiupdate. Unaweza kupata jua na mvua, manake siku nayo inajifanya update. Unaweza kupata Jumatatu, Jumamosi, manake wiki nayo inajiupdate. Lakini wewe unataka kubaki vile ulivyo. Ili kwenda kwenye mafanikio ya kweli, lazima tufanye mabadiliko. Lazima kufanyika mabadiliko ya kweli, mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya vitu vingi, kuhakikisha tunakwenda kufikia point. Jamani, nimepewa nafasi chache ya kusema neno, lakini kubwa ni kuwapongeza wana Kabelwa Family Day kwa jambo kubwa na tukio kubwa hili ambao mnalifanya. Kama yuko mwingine bado anasuasua, bado anajifikiria fikiria, asibaki kule nyuma, bali ajivute awe ndani. Unapokuwa ndani, hii ni fursa. Fursa kwa maana gani? Mnapokutana hapa, mnaweza kueleza changamoto zenu nyingi zikapatiwa majawabu. Kama tatizo lako wewe ni ajira, wewe ni nani? Kumbe humu ndani kuna watu wana nafasi, wanaweza kukushika mkono kusogeza katika engo fulani. Kama una jambo lako, lieleze, liweke wazi ili kuhakikisha unatoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kwa haya machache niseme nishukuru kwa kupewa heshima hii na Kabelwa Family Day ya mwaka 2018, lakini tuna mambo ya kufanya. Kuna mambo ya kufanya. Ukiona watu wamefanikiwa katika duniani hapa, wamefanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, wamesikia na kuona fursa ya aina yoyote. Lakini jambo la pili, hawakuiacha hiyo fursa iende zake, wakaifanyia kazi. Kwa hiyo Kabelwa Family Day hii ni fursa, msiiache ikaondoka pasipo wenyewe kuifanyia kazi. Kwa kusema haya machache, nimshukuru Mungu, niwashukuru viongozi wa Kabelwa Family na wanafamilia yote. Sasa niko tayari kuendelea na zoezi lingine la ugawaji wa vyeti. Asante.